Kwenye ako.
Na umekaa tu kwa nyumba na hujui mtoto wako wapi?
Sasa na siwezi enda, nitaenda kumtafuta wapi?
Alienda wapi?
Ako na siku 2 mimi sijui.
Na umekaa tu kwa hii nyumba na hujaniambia. Wait a minute. Tumekaa hapa hii masaa yote mami na hujaniambia ati mtoto una mtoto.
Mimi niko na mashida mingi, nilikwambia hivyo.
Ebu kaa tu chini vizuri at least nione, mi sielewi juu sasa hii ni shida ingine, mi sielewi mtoto ako wapi?
Mimi sijui.
Ulimwacha wapi?
Mimi nilikuwa nimemwacha hapa nikienda hosi na mimi sikumpata. Sawa.
Yaani hizo siku zote tumekaa mimi nikingoja tunaniambia mtoto, unaniambia okay, uliacha mtoto lini? Jana ama ni juzi?
Juzi nikienda hosi. Nilimwacha hapa, kulikuwa na jirani na caretaker.
Alafu
Na mimi venye nilikuja sikuona mtoto. Na venye niliwauliza hawakuniambia mtoto alienda wapi.
mbona hukunipigia simu wake surely?
Simu haina pesa Wambui. Simu haina pesa, mi niko na mashida mingi sana Wambui yaki. Simu haina pesa hata kidogo. Sana kupigia aje.
Si ungeomba jirani simu wake Mama Charles surely. Siku mbili unawezaje kukaa kwa nyumba bila kujua kwenye mtoto wako?
Sasa mi naumwa na mguu. Nawauliza mtoto hawanijibu, mtoto ako wapi Wambui. Sasa nifanye nini?
Guy,
Nikakupikia na nini? Mi nilikaa tu hapa kwa nyumba, nikafikiria atakuja, hakukuja. Jana hakukuja.
what do you mean? Na ni mtoto mdogo.
Wambui. Ama nikunywe madawa nikufe. Juu mi niko na stress mingi sana Wambui, niko na stress, niko na stress. Wewe huwezi jua kama niko na stress. He.
Hii imenishtua.
Sasa nifanye nini? Sasa huyo mtoto ameenda wapi? Sasa amekuwa chokora.
Hii ni kitu na inafaa kuripoti. Mtoto anakuwa chokora aje mami? Hujui kwenye mtoto ako surely. Ulikuwa umemfungia kwa nyumba ama alikuwa nje?
Nilikuwa nimemwacha hapa nje akicheza.
Wenye alikuwa anacheza nao walisema alienda wapi?
Walisema waliachana naye huku nje, walienda kucheza mpira huko nje, hawakumuona, akaenda. Sasa akaenda na watoto wengine.
We, mimi hapa kuna shida. Mi my people hapa sielewi what is happening. I really don't know what is going on 'cause she seems to be just fine. Na tena unasikia mtoto hapatikani kwenye yako and it has been 2 days. Siku mbili umekaa kwa nyumba mami akijui mtoto wako wapi na bado umetulia tu. Hata kama ni kukopa simu pale yake.
Wenye sasa nikupikie. Mi sikuwa na hiyo nini, mi sikuwa nafikiria hiyo.
Mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa.
Sasa
Okay, mimi sijui niite huyu caretaker wa huku ama kutaendaji, tuongee na yeye mimi nisikie juu mimi sielewi what is happening.
uende umuite,
Ai, hapana, hii si serious. Hii si kitu rahisi.
enda umuite,
This is a serious case. Let me check huyu caretaker wenyu kama ako.
muulize kama ako, aniambie mtoto mahali ako.
Wewe si mwenyewe uliongea na yeye akasema aje?
Juu mi waliniambia hawajui kwenye alienda.
He. Acha tuone kama huyu ataongea na sisi.
Nini?
Hodi, mambo?
Nini unataka? Unataka nini?
Ni mimi nilikuwa nakuita, sina ubaya.
Unataka aje?
Okay, naweza ongea na wewe dakika moja?
Haina shida, lakini si sana. Niko busy.
Okay, mimi ni mgeni wa huyu madamu wa huku. Wewe ndio caretaker wa huku?
Mgeni mgani? Eh, mimi ndio caretaker.
So nilikuwa nataka kuongea nawe kuhusu mtoto wake.
Mtoto mgani?
Ameniambia, si unajua huyu madamu mwenye alihama Doten?
Eh, namjua hata anastahili kutokuhama kutoka hapa. Sema.
Kwa nini? Shida ni ninataka kuuliza kama umeona mtoto wake. Juu amesema the last time alikuwa kwa ploti apati mtoto wake na ninashindwa mnakaaje kwa ploti na mtoto wa mtu amepotea.
Hiyo unanihusu mambo ya mtoto. Sasa unaniuliza mtoto nifanyie nini? Mimi najua mtoto.
Madam, siongei na ubaya.
Ah, ah, najua mambo ya utoto mimi mtoto yake.
Yeye amewaambia kuhusu mtoto?
Ah, mimi sijui mambo hiyo story. Mimi nataka note nilimpatia ahame kutoka kwa hii plot.
Okay, mimi sijakuita juu mimi si ndo nililipa ile yenye nililipa ya kwanza akiingia.
Hajalipa hata renti. E, ulilipa ni sawa, lakini saa hii nataka ahame.
Mwisho wa mwezi jaisha, lakini hiyo si yenye tunaongelelea tafadhali. Hapa ni uko na mtoto mama, si uko wewe ni mzazi?
Mimi ni mzazi.
Sikatai ulikuwa unafanya kazi zako. Mnakaaje kwa ploti na huyu mama mnasikia akisema mtoto wake amepotea na hakuna kitu mtu, hakuna mtu anajihusisha na anything.
Sasa hii inatuhusu mambo ya mtoto, si kila mtu anakaa na mtoto wake. Hata mimi huyo mtoto simjui. Na usini.
Umjui kivipi madam?
Sasa unaletea nini wewe? Wewe sasa ni nani?
Mi sina shida tafadhali. Ye mwenyewe ndo ameniambia mtu the last person mwenye alikuwa kwa ploti watoto akicheza, we ndo ulikuwa na we ndo caretaker wa ploti.
Sasa inanihusu niangalie hao watoto, mimi nikiateka nafanyanga vitu zangu, siangalii watoto. Naangalia usafi wa compound na vitu vingine, si watoto. Kila mtu anakaa na mtoto wake.
Okay, si unaweza kuja tuongee na yeye tafadhali dakika moja.
Kuongea haina shida.
Na si mi sijakuja vita, mi hata sijakuita juu ya vita madam.
Ni sawa, ni sawa.
Sasa mbona unakasirika?
Nitaweza kasirika. Ni nini mama?
Umenionea mtoto wangu?
Ninakuonea mtoto aje? Hiyo ndio kazi nafanya hapa.
Kai, si niliwaambia mniangalilie mtoto niende hosi na kuja.
Siku mbili mtoto wake hajapatikana
Sasa
Si nilikwambia
madam.
aliambia nani? Uliambia nani?
haki.
Uliniambia?
Si niliwaambia
Okay, bwana yako ako wapi madam?
Bwanangu anashughulika na mambo ya hiyo.
Kai.
Si nyinyi ndo mnaangalia ploti obviously
Ah, tuangalie watoto.
kitu ikifanyika vibaya kwa ploti, are you not supposed to be responsible?
Hapana. Kuna time utaweza kuwa responsible lakini si kila kitu.
Okay, huyu mama si unamjua?
Inamjua. Hata si nilikupatia noti kiwame. Si nilikupea noti ki?
Sasa ulinipea notice na nimeumia mguu.
Ni nini tena?
Kwani nimeumia mguu?
Sasa huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyu ni msichana wa kuja tu kunisaidia.
Kukusaidia aje? Umekuja kumsaidia, si umlipie basi.
Okay, madam, sijakuja hapa juu ya pesa. Sawa, mi sijakuja hapa juu ya pesa.
Umekuja nini juu ya mtoto? Na mimi mtoto mimi sijui penye yako.
Ninauliza kuhusu mtoto tafadhali.
Na hakuniambia.
Okay, the last time uliona huyo mtoto ilikuwa lini?
Mimi sijawahi muona kwa sababu watoto wanafanana, watoto ni wengi. Hata nikiita watoto kutoka hapa nje sijui mtoto wake. Watoto ni wengi.
Hey.
Si watoto ni wengi, mimi sijui mtoto wake.
Sasa unaongea hivyo haki na wewe ni mama.
Mimi ni mama sijakataa, lakini mimi sijui mtoto wako.
Sasa unaongea hivyo haki na mimi nimepoteza mtoto na unaona
Mimi sijui mtoto wako.
Mimi unajua nashangaa sana kusikia mnakaa kwa hii ploti, mtoto wenyewe hapatikani kwenye yako for 2 days surely.
nimeumia mguu.
Sasa kama hapatikani hiyo ni juu yetu.
Okay, bwana yako ako wapi niongee na yeye?
Bwanangu ameenda kutafuta.
He, hii ni ngumu kuelewa mambo yenu tafadhali. Mami, huyu ndo bibi ya caretaker.
Ndio bibi ya caretaker.
Uliongea na yeye?
Niliwaambia wanaangalilia mtoto niende hosi.
Ulisema lini? Mimi hata mambo vile umegonjeka mimi sijui.
Juzi nikienda. Nikienda. Sasa mtoto amepotea. Unakuja tu unaongea vibaya vibaya na nimepoteza mtoto, nimeumia.
Huku sema mambo ya mtoto, mimi sijui mambo ya mtoto.
Unaniambia nihame, sasa nahama niende wapi haki?
Kitu nilikwambia hiyo noti kifanye vile nilikwambia.
Sasa nitahama niende wapi na hii mguu?
Mimi sitaki kujua penye utaenda.
Ambui, mi hii dunia imenishinda.
Mimi mnanishangaza. Madam, hatujaongea nini ni mtoto ako hapa. Mtoto ndo anahusika hapa. Nauliza the last time mtoto alionekana kwa, si alikuwa kwa hii plot akicheza?
Watoto ni wengi ndio nimekuambia.
Okay, umekuwa huku in and out usiku na mchana.
Mimi nakuanga hiyo ndio kazi yangu.
Huyu mama hamjakuwa mkisikia hata akikuja kuatakiwa huku tafadhali.
Hapana.
Mi niko na shida haki.
Sasa hii ni maneno gani? Na ninaona ploti ni kama hakuna watu.
Mimi ndio nakuanga hapa. Lakini nakuanga nikishughulika mambo yangu ya kufanya usafi, vitu zingine sikui kuangalia watoto hapa, si daycare.
Kusikia venye anaongea vibaya haki na ni mama.
Ingekuwa daycare ndio ungesema mimi sichungi watoto.
Na ni mama anaongea vibaya hivyo haki.
Mimi sichungi watoto. Ala.
Wambui, nitatoa mtoto wapi?
Surely. Si basi tuulizie watoto. Uko na watoto? Labda walikuwa wanacheza na mtoto wake, tuulize kama walishamuona.
Sasa niite watoto.
Madam, hii ni kitu rahisi. Sijui mbona una nini.
Rahisi aje sasa?
Si tusaidiane huyu mama atapate mtoto wake kwenye yako.
Sasa tusaidiane nini? Mimi noti nilimwambia ndio hiyo, sina time.
Sasa kumpatia notice, mimi na mimi naongea story ya mtoto, unaongea mambo ya notice.
Hapana. Hapana, sitaki kusikia. Ni nini? Ni nini?
Ama kuna neighbors wengine wenye wanajua huyu mtoto ama alionekana.
Ah, hiyo si kazi yangu. Hapa nikiateka ama ni nini mimi nikiateka?
Hey, jamani.
Ni daycare na kama niko na daycare ni sawa. Mtaweza niuliza mambo ya watoto. Si ni mzazi?
Ameuliza tu politely. Hajakuja na vita.
Ameuliza vita gani?
Amekuja tu polepole akauliza mtoto wake juu. Okay, mami, si uniambie mtoto mara ya mwisho ulikuwa umemwacha wapi?
Nimemwacha hapa kwa mbroti.
Wapi we mama?
Hapa kwa mbroti,
Wapi?
Wacha
nilikuwa nimemwacha
Wapi?
kumnini hivyo.
hapa kwa
Hapana,
Wacha
mbroti.
wapi?
kumnini. Wacha kumfanyia
Wewe unastahili hata kuhama,
Sasa wewe
hivyo.
unatuletea kelele hapa.
pita kai kai kai
Hapana.
Unastahili kuhama,
mguu yangu.
Hapana, hebu mwache.
utaweza kuruka hadi huko.
Sasa unataka kumnini nini?
Nini wewe?
Hebu keti hapa mami.
Kai kai kai.
Nimekupea noti kiwame, ni nini?
Sasa unampigia nini?
Kai.
Ni nini anasema?
Unampigia nini?
Hiyo ndio kazi yangu ya kutekia.
Ameuliza kuhusu mtoto.
Anapiga kelele, watu wanamnogokea hapa kila siku.
Kai.
Sasa unamsukuma kwa nini?
Kila kelele, kila time ni yeye. Sitaki atahama leo. Leo
Mwache.
Kai
Si sasa unamsukumia nini?
utatoka.
Si uachane na yeye
Utatoka.
kai.
madam.
Ni nini na wewe?
Yaani hata uogopi tuna record na ninaweza kupiga vibaya juu ya kumgonga.
Wewe ni nani? Unipige nini?
Hata unihurumii juu ya mguu.
Unipige nini? Unataka nini hapa wewe?
Staki ujinga.
Wewe, wewe.
Tunauliza kuhusu mtoto unaanza kuongea vibaya.
Wewe usiniambie mambo ya watoto.
Mbona unaongea vibaya?
Unaongea vibaya aje? Mimi nikiateka hapa, mimi nikiateka.
Hey, ama unaona juu yako na ana uwezo mnaona hapana, toka.
Utaweza mnyorosa huyu mama.
Mbona unaleta vita na mimi nimekuita juu ya mtoto?
Ni vita gani? Ama ni wewe unataka vita? Unanitaka nini wewe madamu?
Guy, hebu oneni huyu.
Wewe unataka nini?
Tunauliza kuhusu mtoto
Imekuwa vita sasa.
Mtoto
Kai.
unaanza kupiga mwingine.
nini?
Nauliza mtoto.
Tunauliza story ya mtoto unataka kumpiga.
Wewe nilikwambia utahama kutoka hapa usikii.
Hapana, toka, wachana na yeye.
Mi huku.
Wewe.
Unataka kunipiga?
Wewe nitakunyorosa.
Unataka kunipiga?
Mimi sifanyi mchezo hapa.
Ebu so
Mimi nikiateka wa hapa. Nitakutandika hata wewe.
Kai.
Ukuje pole pole. Huyu mama anastahili kuhama.
ebu achana na yeye.
Wewe ataweza toka hapa.
Ninakuuliza kuhusu mtoto madam na wewe unaanza kuongea vibaya.
Hizi vitu utaweza ng'oa nirushe huko nje.
Ebu toka nje basi, toka nje.
Nitoke nje, wewe ndio utaweza toka.
Toka, toka nje.
Hata huyu ndiye anastahili utahama.
Sasa ni shida yako. Si muache ni nini? Muache bana. Ebu toka nje, toka.
Nitoka nini? Nini wewe?
Madam toka nje.
Siwezi toka. Wewe sasa ni nani?
Nimekuita juu ya mtoto alafu unaanza kuongea vibaya.
Nini sasa juu ya mtoto?
Huyu shida yake ni gani? Madam toka nje.
Shida gani? Wewe ndio uko na shida. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani kwa hapa?
Toka nje. Nimekuita juu ya mtoto umesema hujui mtoto ako wapi.
Sasa yeye ni sijui.
Kitu ya no, nimekuita nimekuuliza mtoto ako wapi umesema hujui.
Huyu anastahili kuhama, anatupigia kelele. Usiniruse hivyo. Usiniruse.
Nimekuita nikakuuliza mtoto ako ukasema mtoto hujui, si ndio? We madam wewe, hebu tulia, mimi sitaki kukupiga, sawa? Sawa, mimi sitaki kukupiga.
Wewe ni nani?
Sitaki kukupiga.
Wewe. Wewe.
Unaelewa? Sitaki kukupiga.
Nini? Nini? Mimi ndio unarusha chini hivyo.
Sitaki nikupige na kuuliza kuhusu mtoto.
Nipige filimbi.
Na hii ni police case.
Mtoto gani unaniambia?
This is a police case.
Polisi nini?
Kuuliza cha uzuri, mtoto wenyewe umemuona. Wewe umekuja unaanza kupiga huyu mama. Mama unampiga juu unaona ana nguvu.
Sasa swali unakuja kunipiga kwa plot yangu sincere speaking.
No, we ni caretaker huku.
Warai hata kama mimi nikiateka unanitandikia kwa plot ni yangu.
Ploti ni yako. Ploti ni yako. Ploti ni yako ama umeandikwa kazi ya kuangalia ploti?
Imeandikwa tena isi kama sasa kama nimeandikwa.
Hebu mami keti hapo chini.
Eh?
Kitu ya kwanza, ama wewe ulikuwa one of the people wenye walikuja kupiga huyu mama juu unamsukuma akiwa kwa nyumba yake.
Sasa unakuja kunitandikia kwa plot yangu. Kwa nini? Nimsukume nini sasa?
Amelipa nyumba ama hajalipa?
Si alikuwa amelipa?
Then unakuja kumsukumia kwa nyumba juu tu tumekuuliza mtoto wako wapi. This is a police case by the way.
Mimi sikuuliza kwa ubaya, sikuwa najua.
So mtoto wenyewe ulimuona ama hukumuona?
Mimi sikumuona.
What do you mean hukumuona? Tuongee tu kweli, tukue tu, wewe si ni mzazi, siko na watoto?
Mimi ni mzazi sijakataa.
Aya, huyu mama si uliona alikuwa na mtoto?
Si anakuanga na watoto?
Ako na mtoto, si ndio?
Eh.
Aya, nimekuuliza the last time uliona mtoto wake ilikuwa lini?
Sijui hata. Kwa si watoto ni wengi.
Madamu, unajua nirahisishie kazi. Si okay, wewe hujui basi mtoto wako wapi? Kuna any other person mwenye alikuwa kwa hii plot? Mami simu basi munisaidie. Mimi unajua nimechoka. Huyu amekuja kwanza kupigana huku na nauliza kwenye mtoto wako
Najua umechoka.
Sasa wewe unakuja
hamtaki kusema.
Najua umechoka.
kunitandika kwa ploti sincerely.
Na amekutandika, si wewe ndio
Si ni wewe?
Najua
umeanza vita?
Hapana.
tu.
Mimi hapana.
Wewe si ndio umeanza vita?
Mimi sipendangi vita. Sipendangi vita.
Sasa wewe unanirusha nje.
Huyu mama ni mgonjwa, unaenda kumrusha kwa kitanda hata kama ni kwenda kustaki hii.
Nimeumia. Unanirusha.
Na by the way, because we are going to report this. Wewe na bwana yako na wenye wanaishi kwa hii ploti, kama kuna mtu anajua aliona mtoto.
Sasa mbona unaweka bwanangu ndani? Unamtaka ama ni nini?
Mbona nitake bwana yako?
Sasa mbona basi unamweka ndani? Ako hapa? Unamuona hapa? Eh? Unamtaka msichana ama ulikuwa unataka bwanangu?
Mbona nitake bwana yako?
Ara.
Mbona nitake bwana yako? Wewe unakuja kupiga huyu mama maskini mkubwa hivi unaenda ukiangalia hata si wa rika yako. Wewe unaenda kumpiga.
Mimi sitampiga.
Kwani hii kitu haijarekodi ukimrusha venye ulikuwa unamrusha?
Sikumruhusu kwa ubaya.
Okay, turahisishiane kazi hapa na kuuliza na ukue tu na ukweli. The last time uliona mtoto wake ilikuwa lini?
Mimi sijawahi muona mtoto kwa
Mami, hebu ongea na huyu mama, mimi mimi sitaki kukasirika. Ai?
Hukumuona mtoto wangu.
hapana.
Mi kutoka juzi sijamuona. Nilimwacha hapa akicheza na watoto. Nikaenda hosi.
Na nikawaambia nimeenda hosi niangalilieni mtoto, ama ni venye ulikuwa unaongea na huyo jirani hukusikia. Niliwaambia.
Labda sikusikia.
Niliwaambia. Sasa mimi sijapata mtoto, sijui kwenye yako.
Sasa ulikuwa unaleta kisirani hapa ya kazi gani? Vita haifai.
Nikikwambia nawe ni kuruka, unanichapa, unaona nimeumia mguu. Wale watu walikuwa wananikongea huku ndio walifanya niumie hii mguu.
Huku kuko na majirani.
Majirani ni wengi, kila mtu hapa ni jirani. Kwani sisi peke yetu tunakaa na huyu?
Nataka kuona wale watu wenye wanaishi. Kuna wenye walikuwa huku hiyo siku, hiyo saa yenye huyu mama alitoka akaacha mtoto wake. That's what I want.
Sasa hapo mimi sijui.
Na nataka pia bwana yako, unipatie hata namba ya bwana yako.
Nikupe namba ya bwanangu?
Tumpigie saa hizi simu akuje hapa. Nipatie hiyo simu. Lazima hii kesi tu nini?
Kama unataka bwanangu.
Mbona nitake bwana yako? Nataka namba. This is a police case.
Kwani sisi tunakaa sisi peke yetu hapa ama ni vile niko caretaker?
Wewe ni caretaker na anasema mara ya mwisho aliyekuambia wewe ufanye nini?
Na bwana anatokelezea wapi?
Ni sawa. Na yako kama hatutampata huku hata hakuwezi kosa majirani. Hata watoto wako. Hebu kuja toto. Watoto ndo wao, watoto wanasemanga ukweli. Sasa umeona mtoto huyu mama?
Oh.
Hujamuona?
Jana tulikuwa tunacheza na yeye
Wapi?
sijui ni wapi, lakini nilikuwa nacheza na yeye alafu sijui pale akaenda.
Hujui hukumuona?
Nilimuona, nilikuwa nacheza na yeye
Mlikuwa mnachezea wapi? Mlikuwa mnachezea wapi?
pale hivi kwa field.
Ukamwacha kwa field peke yake?
Alafu venye nimetoka nikakuja home, akaitwa na Mama Adrian ambaye soda.
Alafu? Mama Adrian ni nani? Akamuita mbaie soda. So kumaanisha mama unajua mtoto kwenye yako.
Nini wewe? Huyu mtoto anijui mimi.
Unajua huyu mama? Huyu ndo mama Adrian. Na mbona unasema mtoto hakujui na anasema wewe ndio uliita mtoto wa huyu mama?
Hapana.
Mtoto sawa, enda ucheze. Unaona huyu mtoto venye amesema, hii ni statement tumechukua hapa.
Statement nini?
Kwa maanisha wewe unajua mtoto wenyewe kwenye yako.
Ai, mimi sijui.
Wewe ndio unaitwa Mama Adrian. Huyu mtoto si umesikia venye amesema?
Mama Adrian ni wengi.
Kwa hii ploti kuna Mama Adrian wangapi?
Ni wengi.
Madam, unajua unaongea vibaya na mtoto mwenyewe, si hao watoto ndo wanasema venye wanasema.
Sasa unafuata mambo ya watoto.
Okay, amesema ulimuita umbaie soda. Kumaanisha mtoto ajui kitu yenye anasema.
Nimpaie soda sasa, nampaie soda aje na niko na mtoto wangu.
Hey, huyu mama uoni mtoto wake amepotea na wewe ndio unasemekana ulimuita mara ya mwisho.
Sasa hapana.
Watoto wanaweza danganya surely. Can a child lie? Seriously, tukiongea ukweli. Mtoto nimemuita, hawa si ndio wanasema ati walikuwa wanacheza na huyu mtoto jana.
Hata wakicheza na wao ni nini sasa?
Si nyinyi ndio mlikuwa mna sasa wana huyu mtoto alafu huyu mwenye ametoka hapa na ni kijana mkubwa. We mbona amesema wewe? Mbona hajasema huyu? Ama akasema mimi, amesema wewe?
Watu wanafanana.
Madam, mtoto wenyewe lazima utatoa. Juu sasa hii ikifikia ni police case kwa sababu hakuna venye mtu wa mtoto ama mami mtoto wewe unajua mtoto kwenye yako.
Mimi sijui. Sijui kwenye yako.
Sasa kuniandika.
Nisikia wenye anaongea vibaya haki. Hata anihurumii. Na nimepoteza mtoto.
Wewe ndo Mama Adrian. Kindly, wewe ndo Mama Adrian, si ndio? Mtoto wenyewe mbaie soda kwa nini?
Mtoto amesema hivyo.
Juu au mtoto hawezi kuwa anadanganya shuali. Huyu ni kijana mkubwa, hawezi kuwa anadanganya. Hakuna watu wengine kwa hii ploti ati nitauliza mtoto wenyewe kwa wapi.
Sasa ningemuita aje nimpaie soda na mimi niko na mtoto. Si ningepaie mtoto wangu soda?
Mbona ulimuita? Juu amesema tulikuwa tunacheza naye kwa field. Mimi nikakuja, yeye akaitwa na Mama Adrian ambaye soda. Mimi nimemwambia Mama Adrian ni nani? Si wewe ndio unaitwa Mama Adrian?
Si Mama Adrian ni wengi. Ni mimi naitwa Mama Adrian.
Kwa hii ploti kuna Mama Adrian mwingine?
Ni wengi. Hata hiyo jina iko common.
Okay, kwa hii ploti kuna mwingine?
Ni wengi sana.
Amenipoint mimi ama amekupoint wewe?
Hata kama amenipoint ni kama amenifananisha, watu wanafanana.
Nipe namba ya bwana yako.
Bwanangu unamtaka?
Juu nimewambia sasa mnaona hii kitu inakaa very easy. It looks so easy to you. Si ndio? Inakaa very easy to you, madam. Ama tupigie polisi uende ukadilie huko. Si ndio hivyo ndivyo unataka?
Hapana.
Na sasa si useme tu kweli, kama uliona mtoto wenyewe si useme tu ulimuona.
Kumuona naye sijamuona.
Unafanya hii kazi inakuwa ngumu. Mimi niambie huyu mama mtoto wake nitaenda kumtolea wapi?
Kwanza unajua hii ni kesi juu umepata unaingia kukuuliza swali unaenda kumpiga. Unaenda kumpiga surely.